Serikali mkoani Morogoro imelaani vikali vitendo vya wazazi pamoja na walezi wanaowafanyia ukatili watoto wadogo mara baada ya tukio la mtoto wa miaka 3 kuchomwa na maji ya moto kwenye makalio wilayani Kilosa. Mkuu wa wilaya ya Kilosa amefika kwenye kituo cha afya cha Mtakatifu Joseph ambapo mtoto huyo amelazwa na kusema kuwa hali hii haikubaliki, huku akiagiza mtendaji wa kata pamoja na afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Kilosa kuchukuliwa hatua kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kwa mtoto mdogo mwenye umri kama huu kufanyiwa vitendo kama hivi, kwa kweli inaumiza sana, na inaumiza kwa sababu aliyemfanyia sio mtu wa mbali, lakini inaumiza kwa umri wa mfanyiwa, hakustahili adhabu hii ambayo ameipata. Kwa hiyo serikali ya wilaya ya Kilosa tunalaani vikali kitendo hiki cha kusikitisha na cha kuhuzunisha ambacho mtoto huyu amefanyiwa na amepitia katika madhila makubwa sana. Wakati tukimjulia hali na kumpekua zaidi ili kuona kile ambacho kimemsibu, kwa sababu tukio la kwanza ni tukio la kumwagiwa maji moto katika sehemu yake ya makalio ambayo kwa kweli imeathirika vibaya sana na baadhi ya maeneo mengine ya mwili. Bado hatujakuwa na uhakika kati ya tarehe 28 na kurudi nyuma, lakini taarifa zinaonyesha kwamba kitendo hichi kimefanyika siku 4 nyuma zilizopita, lakini jamii na baadhi ya watu walikuwa wakificha ficha bila ya kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika ama katika mamlaka zinazohusika. Na bahati mbaya sana baadhi ya watendaji wetu nao wamekuwa sehemu ya kuficha uovu huu. Kwa hiyo baada ya kubainika na wasamaria wema ama mama msamaria mwema kujitokeza kumsaidia mtoto huyu, kumchukua na kumleta kwenye kituo cha afya hapa ama kumleta hapa hospitalini, ndio hatua za kumpatia matibabu zimeanza. Kazi kubwa imefanyika kunusuru maisha ya mtoto huyu. Lakini wakati tukimpekua sasa hivi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ndio tumebaini mtoto huyu amepitia mambo magumu sana kwenye maisha yake, sababu tumebaini kuwa na mapitio ya kuchapwa bakora ambazo tayari zimeshawivia ndani ya mwili wake, na bakora ambazo zinaonyesha kwamba sio za leo, sio za jana, imekuwa kama ni kawaida. Lakini vile vile ameonekana kuwa na mafinyango ambayo amekuwa akifinywa ndani ya mwili wake. Ni mtoto wa miaka 3, lakini mapitio aliyoyapitia ni magumu, yani ni magumu sana, hata kuelezea mengine moyo unapata ugumu wa kuyasema. Serikali inalaani vikali vikali sana, inalaani vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini serikali inalaani vikali sana baadhi ya wakina mama, namna ambavyo wamekosa mioyo na mapenzi ya kuwatunza watoto wao. Lakini serikali inalaani vikali sana vitendo vinavyofanywa na wazazi na walezi ambavyo vimepitiliza ungwana, vimepitiliza utu, vimepitiliza ubinadamu. Kumfanyia mtoto wa miaka 3 ni ukatili wa hali ya juu. Nimeviagiza na nimevielekeza jeshi la polisi, na hili sasa sio la jeshi la polisi pekee, kwa sababu hili sasa ni janga. Kitendo alichofanywa mtoto huyu hili ni janga. Tunataka kukomesha vitendo hivi visitokee tena ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini bahati nzuri, muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Lakini mbili, mkurugenzi wa halmashauri nimeshamwagiza lazima tupate maelezo, wahojiwe mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri kwa uzembe uliopelekea mtoto huyu kuchelewa kupata huduma. Haiwezekani mnakimbiliwa, mnapewa taarifa ya jambo kubwa kama hili, ninyi mnachukulia jambo hili ni jepesi jepesi tu. Kwa hiyo mtendaji wa kata, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, hawa wote nao ni sehemu ambayo nimeagiza watafutwe na wahojiwe na vyombo vinavyohusika, na kila aliyohusika, kuanzia aliyotenda tukio Kama kuna uzembe ambao umepita kwenye kuharakiza mtoto huyu kupata tiba na kupata matibabu, kila aliyehusika basi mkono wa sheria utamgusa kwa namna wahusika wake ulivyo. Nitoe wito kwa wazazi, lakini nitoe wito kwa wananchi wenzetu. Hebu tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa binadamu. Mtoto wa miaka 3 ana makosa gani makubwa aliyoyafanya mpaka anapata adhabu kama hii anayoipata? Mimi nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kuzungumza naye. Mtoto anasema, kwa sababu unapomfanyia ubaya mtoto mdogo kama yule, unamwachia alama kwenye moyo wake. Mtoto anasema, nani amekufanyia? Anko. Kwa maana ya kwamba wakati anamfanyia huyu mtoto, Mungu alimpa akili na Mungu alimshushia hekima kubwa sana ya kujua nani ambaye anamfanyia tendo hilo la kudhuru. Niwaombe sana wazazi wenzetu, hebu tuwe na moyo wa kibinadamu, tuwe na moyo wa huruma. Tumekuwa tukisema tu mtoto wa mwenzako ni wa kwako, lakini isitoshe kusema tu, twendeni tukatende. Ameletwa huyu mtoto kwa sababu ya huruma ya mzazi wake, hakupenda aliyomtokea, ni Mwenyezi Mungu tu ndio amempa hayo maradhi. Sasa wewe kama huwezi kubeba mzigo huu wa kutunza huyu mtoto, kwa nini usirudishe alikotoka ili wengine? Mimi niwaambie msimamo huu wa serikali ni kwamba vitendo hivi vya ukatili ndani ya wilaya ya Kilosa havina nafasi. Vilikuwa vimeshamiri hapo katikati, tunashukuru tulivikomesha, sasa vinataka kuanza tena upya. Tutapambana na yoyote ambaye anadhalilisha watoto, lakini anadhalilisha wakina mama. Sasa bahati mbaya sana, wakina mama tunawapambania, wao wanajisahau kuwapambania na watoto wao. Inasikitisha sana kwa baadhi ya wakina mama ambao wamekosa mioyo na mapenzi na malezi bora ya watoto wao. Tutavikomesha vitendo hivi.
Jina langu ni Musa Matias.